Aidha, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa wakati wote ameendelea kuonyesha mfano tangu alivyoingia katika madaraka. Katika kipindi cha miaka miwili amefanya kazi kubwa sana ambayo Watanzania wote tunaiona na tunaishuhudia katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo, miongozo yake, maelekezo yake katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli sisi sote ni mashuhuda kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kutetea maendeleo katika taifa letu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Waheshimiwa mawaziri wangu, Mheshimiwa Joyce Ndalichako, lakini pia Mheshimiwa Mama Mhagama, ambao kwa maelekezo yao wamenisaidia sana katika kutekeleza majukumu yangu, pamoja na Katibu Mkuu na watumishi wote wa ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakushukuru wewe pamoja na Naibu Spika, wenye viti wa Bunge, lakini pia wenye viti wa kamati za Bunge na waheshimiwa wabunge wote kwa kutusaidia sana katika kutekeleza majukumu yetu sisi hapa. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda nianze kwanza kwa kusema naunga hoja mkono, na vile vile kwa sababu ya muda katika yale yote ambayo waheshimiwa wabunge wametoa michango, maoni, mapendekezo na ushauri katika maeneo mbalimbali, niombe tu kwamba yaingie katika kumbukumbu za Bunge, yani Hansard, katika taarifa yote ambayo nilipaswa kuiwasilisha. Mheshimiwa Spika, nitaenda kugusia machache, mengi tunayachukua na tunaenda kuyafanyia kazi kadri tulivyoelekezwa na kushauriwa na waheshimiwa wabunge. Lipo swala la fedha za ukarabati wa vyuo vya watu wenye ulemavu na utangamao. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Waziri Mkuu imefanya jukumu hilo na ilitekeleza na tumeendelea kutekeleza, na mpaka sasa tunavyozungumza kwa mafanikio makubwa Mheshimiwa Rais ametusaidia kuweza kufufua vyuo zaidi ya 7 ambavyo vilikuwa viko hoi kwa zaidi ya miaka 10 vilikuwa vikifanya kazi. Kimefunguliwa tayari chuo cha Masiwani Tanga, kinafanya kazi na wanafunzi wapo watu wenye ulemavu ambao tayari wamekwisha kuanza kupata mafunzo. Chuo cha Luanzari pale Tabora tayari kusha kuanza kufanya kazi, lakini pia chuo cha Sabasaba Singida, Mtapika Mtwara na chuo cha Yombo. Vyote hivi ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, katika maeneo hayo pia katika hoja ambazo nyingi za waheshimiwa wabunge zilizoelekeza kwamba tuangalie katika kutoa nafuu kwa watu wenye ulemavu, niwashukuru sana kwa michango yao. Lakini pia Mheshimiwa Rais alitoa fedha kwa ajili zaidi ya shilingi milioni 60 ambazo zimeendelea kuwa zinatolewa kwenye mwaka wa fedha kuwasaidia watu wenye ulemavu kupata mafuta yale maalum ya ngozi. Lakini vile vile kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Rais kupitia ofisi ya Waziri Mkuu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maagizo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari tumekwisha kuandaa mwongozo maalum ambao unawataka kutoa 3% kwa watu wenye ulemavu za ajira zote ambazo zinatangazwa. Na kama mmeona Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa ajira na watu wenye ulemavu tumeendelea kuwapa kipaumbele katika kutoa ajira kwa kufuata mwongozo huo unaotutaka katika ajira zote zinazotangazwa 3% walau iwe ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, pia katika upande wa watu wenye ulemavu kwenye eneo jingine tumeweza pia kufanikiwa kupitia Mheshimiwa Rais ameweza kuchukua shirikisho la watu wenye ulemavu SHIVYAWATA, na yeye mwenyewe aliwaalika Ikulu ya Chamwino, na zaidi ya hapo akatoa ahadi ya kutoa kiwanja kwa ajili ya kujenga makao makuu ya watu wenye ulemavu hapa Dodoma, na Mheshimiwa Rais amekwisha kutekeleza, ametoa kiwanja chenye thamani ya shilingi milioni 37 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, pia lilikuwepo swala jingine la kuhusiana na kwamba serikali iweke mikakati madhubuti ya kukusanya maduhuri kufikia lengo ambalo lilikusudiwa. Mheshimiwa Spika, katika ukusanyaji wa maduhuri ofisi ya Waziri Mkuu tunaipata kupitia vibali vya kazi, na hapa tayari mpango umekwisha kufanywa na tumeshaanza mkakati wa kuangalia namna gani tutaongeza ufanisi katika utekelezaji wa jukumu hilo. Tunatarajia kupata magari 17 ambayo yatafanya kazi ya kufanya ukaguzi kwenye maeneo ya kazi ili kuhakikisha kuna kazi za staha, lakini pia kuna afya na usalama mahali pa kazi, na hivyo tutaweza kukusanya tozo na ushuru. Lakini pia sambamba na hilo, katika sheria yetu inayoratibu ajira za wageni ambayo inataka ada zinazotolewa na watu wanaoomba ajira hawa Wamekuwa wakilipa ada, na kwa sababu ya uratibu huu na kwa sababu ya kufungua makampuni na uwekezaji mkubwa kwa taifa letu kumepelekea sasa kuweza kusaidia zaidi kupeleka kusaidia kwamba tunaweza tukafikia yale malengo ambayo yamekusudiwa kwenye kupata au kukusanya maduhuli ambayo tunayokusudia. Kwa hiyo mikakati ambayo imewekwa pia ni pamoja na kuongeza kupitia ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, ni pamoja na kuongezea uwezo OSHA kwa maana ya kutoa ajira. Kibali cha ajira kimetoka kwa wafanyakazi zaidi ya 18 ambao tunatarajia wataajiriwa na kuweza kuongeza fedha katika utaratibu wa uratibu, lakini uratibu wa shughuli za OSHA katika maeneo, kuhakikisha kwamba lile jukumu la ofisi ya Waziri Mkuu la kuhakikisha kuna kazi za staha nchini linatekelezwa. Mheshimiwa Spika, pia kulikuwa kuna hoja nyingine kama nilivyoeleza ambazo tutazijibu tu kwa ni hii moja ya kwamba serikali iongeze bajeti katika programu ya kukuza ujuzi. Mheshimiwa Spika, malengo yetu ya lengo la dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2015 2000 kwenda 25, tunakusudia kutoa mafunzo kwa Watanzania zaidi ya 681,000, na katika kufanya hivyo itakuwa ni kwa kipindi cha miaka 5. Tayari Wizara ya Fedha imejikomiti kwamba tutaendelea kupata fedha kwa ajili ya kuhakikisha mafunzo haya yanafanyika, lakini pia kumekuwa na programu mbalimbali za ukuzaji ujuzi ambapo kwa mwaka wa fedha 2021/22 tulipata zaidi ya shilingi bilioni 9 ambazo zilienda kuwasaidia vijana wengi wa Kitanzania kuweza kupata mafunzo kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, pia lilikuwepo swala jingine la kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali katika kutoa programu hizi za mafunzo. Wapo wadau wa maendeleo ambao tunashirikiana nao, GIZ, International Labour Organization, lakini pia IOM, ili tunaweza kushirikiana katika masuala ya kibajeti ili kuweza kuendelea kuboresha na kuhakikisha kwamba tunapata fursa, lakini pia tunawapa fursa Watanzania wengi katika kupata mafunzo mbalimbali yanayohusiana na kukuza ujuzi, lakini pia kuwaandaa katika kukabiliana na soko la ajira. Mheshimiwa Spika, pia lipo swala jingine la fursa za ajira nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, hili tumekwisha anza kulifanya na kama tulivyoeleza pia kwenye hoja za kamati na waheshimiwa wabunge kupitia wakala wa ajira nchini TAESA, ambapo tayari tumekwisha kusajili na kupitia kamishna wa kazi tumekwisha kusajili wakala wa ajira ambao wanatafuta ajira ndani na nje ya nchi, na kwa kufanya hivyo tayari tumeingia bilateral agreement na nchi zaidi ya 8 ambao tunaingilia katika majadiliano ili kuweza kuona namna gani tunaweza kupata fursa zaidi za kuwasaidia Watanzania wengi kuajiriwa nje ya nchi na kutengeneza utaratibu maalum wa kuwasajili wale walio nje ya nchi waliopata ajira ili tuweze kupata remittance ambayo ni sehemu ya mapato pia katika serikali. Lakini pia Mheshimiwa Spika, ipo kwa kumalizia kipengele ya kwanza. Lipo pia swala ambalo waheshimiwa wabunge walilizungumzia la kuhusiana na kuweka kumbukumbu za hawa watu walioajiriwa nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, tayari tumekwisha kuandaa mfumo maalum wa kielektroniki wa wao kuweza kujisajili, lakini pia tunawasajili wale ambao wanatafutiwa na wakala mbalimbali wa ajira ili kuweza kuwa na kanzidata ambayo itatusaidia katika kuwaratibu, lakini pia kusimamia haki zao huko wanakofanya kazi nje ya nchi. Lakini kazi zote ambazo ni za nje ya nchi, Mheshimiwa Spika, tunataka tuziratibu vizuri ili kuepusha Watanzania wengi kwenda kudhalilishwa ama kuumizwa ama kutendewa matendo ambayo yasiyofaa wakiwa nje ya nchi. Hilo ni jukumu ambalo tumekwisha kuanza kulifanya, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, pia kuhusiana na maendeleo ya vijana, hapa tayari Mheshimiwa Spika, katika kuboresha kulingana na michango ya waheshimiwa wabunge na kamati, tayari tumekwisha kubadilisha miongozo. Mwongozo wa utoaji wa mikopo ule wa 10% katika halmashauri. Sasa kijana mmoja anaweza kupata mkopo na ni kuanzia shilingi milioni 10 mpaka milioni 50. Lakini vile vile kwa watu wenye ulemavu, mikopo hii nayo pia inatolewa kwa mapato ghafi ya halmashauri, na tayari mabadiliko ambayo tumekwisha kuyafanya huko ni kuhakikisha pia watu wenye ulemavu kulingana na changamoto zao ilikuwa ngumu kufanya kazi wakiwa watano, lakini sasa tumefanya mabadiliko, hata mtu mmoja pia anaweza kupewa mkopo kwenye ngazi hiyo. Na pia kwenye eneo hilo, Mheshimiwa, mfuko wa maendeleo ya vijana tunazidi kuuboresha sasa tuweze kuona namna gani tutawafikia vijana wengi zaidi, kuweza kuwasaidia kwanza kuwapa mafunzo kama yale ambao wanamaliza walio wahitimu wa vyuo vikuu, kuwatambua waliko, lakini pia kuwatambua kada mbalimbali ambazo wamezisomea, kuwasajili TAESA na kuwapeleka kwa waajiri ili waweze wakapate mafunzo ya utayari wa kufanya kazi kwa maana ya internship, Na tayari tumeshapeleka vijana zaidi ya 6,000 kwenye maeneo mbalimbali na wanachangiwa fedha kidogo na serikali zaidi ya shilingi 150,000 kwa mwezi kwa ajili ya kuandaa. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, nikimalizia kwa sababu ya muda, niombe tu kwa sababu ya muda, mambo ni mengi na kwa sababu hoja hizi tayari zipo hapa ziweze kuingia kwenye Hansard. Mheshimiwa Rais ameendelea kuweka mpango wa kuangalia vijana katika maeneo mbalimbali. Fedha za bodi ya mikopo hizo nazo ni fedha ambayo ni sehemu ya kuwasaidia vijana kuwaratibu, zaidi ya shilingi bilioni 570 ambazo ziliongezwa, lakini pia fedha za halmashauri zote hizi zinawasaidia hao vijana ambao tumekusudia kuwasaidia, pamoja na kupeleka mafunzo ya utaifa, uzalendo, lakini pia maadili na kuweza kusaidia taifa kuweza kuandaa vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa ya hivi sasa, lakini pia hata baadaye.
Aya, asante sana.
Asante.